Hello, hello, mambo vipi? Naitwa Producer Talent. Karibu tena katika darasa langu pendwa, na leo nakwenda kukupa siri 13 ambazo wewe zitakwenda kukusaidia katika masuala mazima ya mixing. So, bila kupoteza muda, kabla kama huja subscribe, subscribe YouTube yangu channel na bonyeza alama kengele ili kusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na video zangu nzuri. So, leo tutakwenda kuchambua siri 13 ambazo zitatuwezesha sisi kama maproducer ambao tunapenda kujifunza kukua kimziki, kuweza kutusaidia mixing yetu au mix au kazi zetu ambazo tunazifanya ziweze kutoka katika kiwango kizuri. So bila kupoteza muda tunaanza na siri namba 1 ambayo inasema use few plugin. Hapa namaanisha kwamba unapokuwa katika mixing yako, haijalishi kwamba iwe ni mixing ya vocal, iwe ni mixing ya beat, try to use few plugins. Yani usipende kila unachokipiga ukimix. Umeona bana, sio kila ambacho unakipiga wewe ukimix, kuna vingine unaweza ukaviacha kama vilivyo na vikasaundi vizuri kabisa. Kwa hiyo jitahidi sana, sio kila ambacho unakipiga wewe unataka kukimix, vingine unavibalance tu, unaviacha kama vilivyo ili kusudi kupata ile natural voice ya kitu chenyewe. Kuna kitu kingine ukikimix unazidi kukipoteza katika uhalisia wake na katika ile quality ambayo inatakiwa. Kwa end of the day, katika finishing yako hutopata yale matokeo ambayo wewe ulikuwa unatarajia, kwa sababu kuna vitu ambavyo umeshavigusagusa ambavyo itakiwa tu uvibalance. Kwa maproducer wengi wakubwa ukifuatilia, mimi nishabahatika kukaa nao, huwa hawafanyi mambo mengi sana katika masuala mazima ya percussion na nini. Vitu vingine unavipunguza, unaviacha katika asili yake. Most of the plugin tayari zinakuwa ziko mixed, ni wewe tu kuzibalance na vitu kama hivyo hapo. Umeona bana, kwa mfano unaweza ukapiga kiki kama hii, umeona bana, labda snare, na usiweke chochote huko kwenye snare. Umeona? Sio ukafanya hivi ukaiacha tu kama ilivyo, ukaiongeza tu sauti basi, na usifanye chochote, na bado mziki wako ukasaundi vizuri. Kwa vitu vingine upaswi kucomplicate maisha, just balance, songa mbele. Kitu cha pili nasema optimize your studio acoustic. Sometimes chumba chako cha studio kinaweza kikafanya kisikupe yale matokeo ambayo wewe unataka. Wengi vyumba vyetu vinakuwa haviko sealed, havijafungwa vizuri na nini. Kwa hiyo unaweza kukuta una mix upate kile kitu unachokitaka. Ujaribu kujua madhaifu ya chumba chako ni kitu gani. Labda kina mwangu sana, labda kina pea na nini na nini. Kwa hiyo ukishajua madhaifu ya chumba chako itakusaidia kufix na kuelewa mixing yako inaendaje. Sawa jamani, eh? Na siri namba 3 ambayo tunataka tupeane hapa ni kwamba listen to more music. Jaribu kusikiliza nyimbo tofauti tofauti. Napenda kusikiliza zile nyimbo ambazo wewe unazipenda. Kwa mfano unafanya kaswida, sikiliza kaswida sana. Kama unafanya bongo flava, sikiliza bongo flava sana. Kama unafanya dini, basi sikiliza wasanii wakubwa wanafanyaje. Sikiliza nyimbo tofauti tofauti, itakusaidia sana unapokuwa katika production yako kujua unaelekea wapi na unapaswa ufanye nini. Na siri namba 4 inasema use reference. Yes, hichi ni kitu muhimu sana. Unapokuwa umeshamaliza, umesha master track yako, jaribu kufanya reference, jaribu kupiga nyimbo ambazo zimetoka kubwa za kina Gozbert, za kina Diamond, kama ni Bongo Flava, piga na ya kwako, itakusaidia kuweza kugundua madhaifu ya kazi yako. Umeelewa bana? Kwa hiyo penda kufanya reference na nyimbo zingine kubwa ambazo zimetoka ili kuweza kuona umefikia katika kiwango gani, au nyimbo yako je imefika katika ile quality, katika ile level ambayo inatakiwa. Hiyo itakusaidia sana. Kwa kama ni bado, inakuwa rahisi kujua umefeli wapi. Yes. Siri namba 5 nasema focus on your flaws. Nikisema focus on your flaws na maanisha kwamba jaribu kujifunza vile vitu ambavyo huvijui na achana na vile vitu ambavyo tayari wewe unavijua. Hiyo itakusaidia kutokupoteza muda. Kuna vitu vingine tayari ushavijua, focus katika vitu ambavyo huvijui. Kwa mfano, labda hujui masuala ya vocal. Jaribu kutenga wiki nzima, unasema hii nataka kujua vocal, I still to lead this and to know that about that. Kwa hiyo lazima ujipe mwenyewe focus ya msingi katika production yako, katika vile vitu ambavyo huvielewi, aidha kujifunza, aidha kutafuta walimu, aidha kwa maana tutorials, ili kusudi mziki wako uweze kusonga mbele, kwa sababu kuna vitu vingine tayari ushavielewa. Umeona bana? Kwa hiyo focus katika vitu ambavyo vinakusumbua. Na siri namba 6 nasema listen at quiet volume. Okay, unapokuwa studio, unapokuwa katika production, Unapokuwa unafanya mixing, unapokuwa unafanya jambo lolote, fanya katika sauti ndogo. Usifanye mixing katika sauti kubwa. Usisikilize track yako ya master katika sauti kubwa. Usiwe studio mtu wa makelele, don't be mtu wa vibe. Jaribu kufanya mziki as a professional, as engineering. Engineering huwezi kukuta studio zinapiga piga kelele ovyo ovyo. Unapokuwa unafanya mixing, inatakiwa hata yule mtu wa mlangoni asiwe anasikia hata kile kinacholia ndani. Hapo hiyo katika level hiyo unaweza kufanya mix kwa sababu masikio yanatulia na hayaumii. Ukiweka katika sauti kubwa, masikio yana mtindo wa kuzoea kitu kwa haraka. At the end of the day, kila unachokifanya you think it is good, itakufanya utoe kazi mbovu kila siku. So hiyo ndio siri namba 5. Siri namba 6, listen, Namba 7 kumradhi. Inasema evaluate your mix on different playback system. So after mastering your track, baada ya kufanya mastering ya track, track yako imetoka, sikiliza katika vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, sikiliza katika subwoofer, sikiliza katika headphone, sikiliza katika gari, sikiliza katika radio za Bluetooth, sikiliza katika laptop, sikiliza katika sehemu zingine mbovu mbovu. Na most of the music system is mono. Ukienda club ni mono. Kwa hiyo jaribu kusikia katika vitu ambavyo vina quality mbovu mbovu, uone track yako utaisikia vipi. Bass utasikia, snare utasikia, vocal utasikia hivyo. Siri namba 8 inasema ask for the feedback. Hii ni nzuri sana. Baada ya kumaliza kutengeneza track yako, jifunze kwenda kwa watu ukauliza, jamani hapa mmesikiaje? Hii imekwendaje? Hii iko vipi? Jamani nipeni ushauri. Jaribu kuoa mtu wa feedback. Mtu akikwambia hii ni mbaya, usichukie. Jifunze, chukua ushauri, fanyia kazi. Usiogope mtu akikwambia umekosea, kwa sababu kukosea kwako ndio kufaulu kwako kesho. Kwa zingatia sana hilo. Jambo la 9 inasema mixing ni mono. Yes, hii ni muhimu sana. Unapokuwa unafanya mixing ya track, try to mixing in mono. Kwa hiyo unakwenda katika channel mixer yako hapa, unaweka hii stereo, then una say mono. So you mix on that situation, mix katika mono kwa sababu most of the system players are mono. Umeona bado ukienda club hamna muziki wa stereo, ule ni mono. Umeona hizi radio system za Bluetooth ni mono kwa sababu zina speaker moja. Kwa hiyo jaribu wewe kumix vitu vyako katika mono. Vikisikika vizuri katika mono zikawa balanced, basi itakwenda kusikika vizuri katika stereo. Lakini huwezi kumix vitu kwenye stereo kwa sababu most of the pairs are not stereo. Kwa jaribu kumix muziki wako kwenye mono, vocal jaribu kumix kwenye mono, balance kwenye mono. Kama hapo hujaelewa, ni check WhatsApp namba zangu nimeshazitaja, nitakuelekeza. Jambo lingine nasema train your ear, jaribu kutrain masikio yako. Masikio una train vipi? Sikiliza kazi mbalimbali za watu, sikiliza nyimbo tofauti tofauti, utajua namna snare inavyokaa, kick inavyokaa, bass inavyokaa. Itakusaidia wewe unapokuwa unafanya working flow yako, utakuwa unajua ukikosea snare utakuwa unajua umekosea wapi, ukikosea hiki utakuwa unajua. Kwa sikiliza nyimbo tofauti tofauti, ndo namna ya kutrain sikio lako. So siri namba 11, stop soloing. Nikisema stop soloing ni kwamba unapokuwa una mix chombo usimix kwa staili hii. Kwa mfano, labda una mix equalizer. Ehe. Afu unaweka mziki. Umeshafanya hivyo, afu unafungulia mziki. Kwa mfano. Ehe. Alafu unaona mbona kama sio nzuri, unafanya hivi. Unafanya tena hivi. Alafu unafungulia tena. Hii ni mbaya. Unapokuwa unafanya equalization, basi hakikisha vyombo vyako vyote vinalia. Then unatafuta hapa. Hivi ndio inavyopaswa hiyo. Kwa usisole kitu ndio kaanza kukimix. Mix wakati vitu vyote vinalia, kwa sababu msikilizaji anavyosikiliza haendi kusikiliza kile ulichokisolo kimoja kimoja, anakwenda kusikiliza mziki mzima ulioupiga. Sawa jamani. Na siri namba 12, take more breaks. Jaribu kupumzika sana kuliko kufanya sana, kwa sababu masikio ya binadamu yana tabia ya kuzoea, na ubongo wa binadamu ukifanya kazi moja kwa muda mrefu unafanya chini ya kiwango, na ukifanya kazi kwa muda mfupi unakuwa unafanya kazi kwa umakini zaidi. Kwa hiyo jaribu kupumzika zaidi kuliko kufanya zaidi. Usiwe mtu wa kukaa masaa mawili matatu manne kwenye mixing. Na jambo la 12, la mwisho la 13, take notes. Unapokuwa umefanya mixing, umerudi ukaona kuna vitu haviko sawa, note pembeni, ili kusudi unaporudi katika production, katika mixing, unajua unaenda kugusa wapi wapi na wapi na wapi, au unauliza bana, kiki yangu na kama haiko sawa nifanyaje? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa take notes katika yale matatizo yako.
Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Asante sana kwa kunipa muda wako. Naitwa Producer Talent. Ni cheki WhatsApp kupitia namba 0719 368745. Tukutane katika masomo yajayo. Asante na kwaheri.